Kwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Mashabiki wa Mange Kimambi na mashabiki wa Alikiba wameandika maoni yao mengi sana kuhusiana na hiki ambacho Alikiba anaendelea nacho. Baada tu ya Mange Kimambi kumuomba sana kaka yake Alikiba huu ushenzi na unyanyasaji wa kijinsia anaomfanyia mke wake auache, ampe talaka, mwanamke a move on ili atengeneze maisha yake mengine na yeye aendelee na njia ambayo ameamua kuichagua. Haya yote yamesababishwa na video ambayo ni ya Baby Sheila na Alikiba ambayo imeonekana wakiwa kwenye yachi wakienjoy kinoma noma. Mange Kimambi alikuja akamuomba sana Alikiba akimwambia, mimi kama dada yako, wewe ni kaka yangu, ninakuomba uache huu upuuzi, mpe talaka, mpe talaka mkeo Amina ili na yeye aenjoy maisha kama wewe unavyo enjoy, kwa sababu hiki unachokifanya ni unyanyasaji wa kijinsia na ukatili mkubwa kabisa, ni kitu ambacho wewe haufai kuwa nacho. Na kuishia hapo tu, alisema kwamba amekuwa mtu ambaye hana adabu, amekuwa na roho mbaya kumshinda Diamond Platnumz, kwa sababu inasemekana Diamond Platnumz ndo alikuwa mnyanyasaji wa kwanza wa wanawake. Sasa hivi Alikiba amemshinda mpaka Diamond Platnumz. Sasa maoni ya wadau mbalimbali yamekuwa ni mengi sana baada tu ya dada wa taifa kuweza kumshauri Alikiba ampe talaka mkewe. Kama huyu hapa, yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba na mimi kama team Kiba since kitambo namwambia Kiba aache ufala atoe talaka. Na yeye kama timu Alikiba toka zamani anamshauri sana Alikiba atoe talaka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mange Kimambi nipazie sauti, huu ni ushenzi na upuuzi sana anaofanya Alikiba kwa mkewe Amina. Hii sio la kulifumbia macho jamani. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba atoe talaka, la sivyo akija Kenya tutampiga mawe. Lakini huyu akaja akasema kwamba da, haki ndoa inaweza kukuharibia maisha yako hivi hivi. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba tutafute hela DRC, tuache kutumika kama toilet paper. Akaweka emoji za kucheka. DJ weka mapenzi yanalan dunia na uachie chie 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 uimbe wenyewe hadi mwisho. Akamalizia kwa emoji za kulia, unaambiwa DJ tuwekee mapenzi yanalan dunia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwanaume mpole ni wa kuogopa kama corona. Unaambiwa ukiwa na mwanaume mpole muogope, muogope kama corona. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akaja akasema kwamba jamani, kwanza ametangaza uchumba. Jamaa kwanza ametangaza uchumba wake. Maybe wako location wanashoot video. Akaweka emoji za kucheka. Dada muache Kiba bwana. Kwanza Amina mwenyewe ndo anamkataa Kiba. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba shida anapripendi kupendwa yeye, kupenda wenye majuba wakati anapenda vigodoro na viuno. Sema vile viuno ni sema vile viuno hata kama ungekuwa ni wewe dada Mange, nahisi usingemwacha. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akasema kwamba Kiba ni kiwembe, Diamond akasome. Alikiba ni kiwembe, Diamond Platnumz akasome. Ila watu wanamuona sijui Kiba ndo atoe talaka. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema mbona huyu dada wa kawaida tu, hamshindi Amina kwa lolote, au mimi tu ndo naona hivyo. Akaweka emoji za kucheka. Naona anasifiwa sana ila sioni kitu chochote. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba alafu Mange, nakupenda, nimependa maneno yako ya mwisho, we ni mzuri sana, ushauri ni mzuri sana ule. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani Alikiba tulikuwa tunamtetea huku mtaani, yani Alikiba tulikuwa tunamtetea huku mtaani, hapendi kiki za kijinga. Akaweka emoji za kucheka. Ila sasa hivi da Unakosa la kusema. Naambiwa Alikiba alikuwa ni kipenzi cha watu mtaani, alikuwa anatetewa sana kwamba hapendi mambo ya kijinga, hapendi skendo za ajabu ajabu, lakini sasa hivi hawana la kusema. Maybe Alikiba inapaswa umpe talaka. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba Amina, popote ulipo, kama Kiba anakataa kutoa talaka, nenda Tanga, wilaya ya Mkinga, kijiji kinaitwa Kijiru, peleka majina tu huko kwa Wakurungwa. Kiba talaka lazima atoe Kaloge. Unaambiwa Amina, popote ulipo, ujumbe wako huu hapa. Kama Alikiba bado anakataa kutoa talaka, basi nenda Tanga huko. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila kweli bwana, weka kampeni ya kudai talaka, yaani Amina tunamsapoti. Naambiwa basi inapaswa waweke kampeni ya kudai talaka, Amina wanamsapoti. Maoni ni mengi kinomanoma kwenye ukurasa huu wa Mange Kimambi, maoni ya mashabiki wa Mange Kimambi, maoni ya Alikiba mwenyewe wa timu Alikiba, wakidai wengi wao, asilimia nadhani 90 ya maoni wanadai Alikiba inapaswa ampe talaka Amina. Sasa hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.